Furahini Michael ni meneja miradi kutoka shirika la Msichana Initiative ambao ni waratibu wa event hii ya ajenda ya msichana. Na niseme kwamba ajenda ya msichana mwaka huu tumeungana mashirika 7 ikiwemo Msichana Initiative, ikiwemo Sisema, Glami, Young Strong Mothers, Wote Sawa, Tai pamoja na Sisema, ambao tumeungana kwa ajili ya kuleta pamoja sauti za wasichana kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujadili masuala yanayowahusu hasa kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni msichana na uongozi kutumia fursa ya teknolojia ya kidigitali. Niseme tu kwamba ajenda msichana mwaka huu ilizinduliwa rasmi tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu, ambapo baada ya hapo sasa tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kwenye mikoa mbalimbali ambayo imefikia wasichana kwenye mikoa yao. Kwa hiyo tumeshafikia wasichana takriban 6,000 na zaidi kutoka kwenye hiyo mikoa, ambapo hao wasichana walikuwa wakikutana kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na ushiriki wao kwenye masuala ya uongozi, lakini pia ushiriki wao katika kutumia fursa za teknolojia. Kwa wasichana 250 ambao mmewaona leo ni wawakilishi tu wa wasichana zaidi ya 6,000 ambao tumekutana nao kwenye hiyo mikoa ambao nimetoka kuitaja. Kwa hiyo tunafurahi leo kwamba wasichana wako hapa kuwasilisha sauti zao, lakini zaidi sana kufurahi kwa sababu tunajua wote kwamba leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kwa kufurahia siku yao, kutambua mafanikio yao, lakini pia kutaja changamoto ambazo wanakutana nazo na kuona namna gani ambavyo wadau mbalimbali ambao wameshiriki hapa na ambao hawajashiriki wanaweza kuzitafutia suluhisho.
Siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ni siku muhimu sana kwa sababu tunapata fursa ya kuzitazama changamoto, mafanikio na fursa zilizopo kwa ajili ya watoto wa kike. Sasa kwa siku ya leo kipekee kabisa kauli mbiu hii ya siku ya leo inaangazia kuhusu mambo makubwa mawili: uongozi na teknolojia. Wasichana kama watawezeshwa kwa kupewa nyenzo mbalimbali kama vile elimu, stadi za maisha na huduma za afya ya uzazi, lakini pia kupinga vitendo vya ukatili dhidi yao na fursa za elimu, utawawezesha kufikia ndoto zao na hivyo kuweza kutoa mchango katika jamii yao, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Sisi kama shirika la Umoja wa Mataifa na wenzetu wengine katika mashirika haya tunafanya juhudi mbalimbali kuhakikisha kwamba ndoto za wasichana zinafikiwa. Moja, tunafanya kwa kushirikiana na serikali kwenye maeneo ya sera na mipango mbalimbali. Mtakumbuka mwaka huu serikali ilizindua tena sera ya jinsia, gender policy, lakini pia mwezi wa 8 mwaka huu serikali pia imezindua toleo jipya la sera ya vijana. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tunashirikiana na serikali, lakini pia tunashirikiana kwenye maeneo ya kujenga uwezo wa watumishi na watoa huduma mbalimbali wa huduma ambao zinawagusa watoto wa kike na vijana kwa ujumla. Kwenye uongozi ni muhimu wasichana wakapewa nafasi ili waweze na wenyewe kutoa mchango katika uongozi wa jamii na nchi kwa ujumla. Na tunayo mifano ambayo ya wanawake ambao wanafanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri.
Ujumbe wangu ni kwamba uongozi sio kumwangalia Balozi Mulamula, uongozi unaanza na wewe. Lakini pia huwezi kuwa kiongozi safi kama una maadili, lakini pia kama uzingatie umuhimu wa elimu, kufanya kazi kwa bidii, na nikawaambia msitake njia za mkato, sio endelevu, sio endelevu. Maana wengi wataka kujua Balozi Mulamula ulifikaje hapa. Nikamwambia imenichukua miaka mingi sana. Nimeanzia chini mpaka kuja kufikia hapo kutokana na bidii yangu, lakini pia ndoto. Ndoto na hizi ya leo katika kauli ya mbiu ya leo pia ni msichana mwenye ndoto. Na nimwambia kwamba ndoto yako, na kama alikuwa akisema rais wa Liberia kwamba ndoto yako kama sio haikutishi sio ndoto. Kwa hiyo lazima ndoto iwe kubwa na wewe uazimie kuweza kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo tunasema msichana mwenye ndoto ni msichana moto moto. Kwa hiyo mimi nasema katika matukio kama haya, kubwa zaidi kwa kweli kuwajengea kujiamini, uwezo, lakini pia kumleta msichana akajitambua. Maana nimwambia kitu kubwa kwa msichana, ujitambue, ujiamini, lakini ujiongeze na ujipende na ujikubali. Maana wengine ukiangalia kiongozi anaangalia mtu mwingine, naambia hapana, anaanza na wewe.